Maafisa wa upelelezi eneo la Masaba, kaunti ya Nyamira, wanachunguza kisa cha wizi na uhalifu kwenye nyumba za maofisa wawili wa elimu. Inadaiwa kuwa zaidi ya majambazi 10 waliojihami walivamia nyumba ya waziri wa elimu wa kaunti ya Nyamira, Kennedy Angwenyi, na kuhangaisha familia yake kabla ya kutoroka.
Jumatatu asubuhi kwenye boma la Kennedy Angwenyi ambaye ni waziri wa elimu katika kaunti ya Nyamira. Maafisa wa ujasusi wako mbioni kufanya uchunguzi kubaini jinsi wezi waliojihami walivamia boma hili na kutekeleza ukatili. Kwa mujibu wa familia hii, wezi hao wapatao 10 na waliokuwa wamejihami kwa bunduki, shoka na mapanga waliwaingilia usiku wa manane na kuwahangaisha kwa saa 4 kabla ya kutoroka.
Walitusambulia, walikuwa watu kama zaidi ya 10 na wengi wao walikuwa na bunduki. Kwa hivyo walikusanya watu wote wa kutoka nyumba mbalimbali na wakawaweka wote kwa nyumba moja. Sasa walienda na pesa ambao walitoa kutoka kwetu na tuliwapatia ATM, wakaenda Keroka Equity Bank wakatoa pesa kutoka huko.
Security team tunataka kuona uchunguzi umefanywa na umekamilika, si kuambia uchunguzi unafanywa na ufanywi na ukamiliki, hatujui kitu tunaenda. Ukiangalia kijiji cha Keroka kila mtu amehofia security, kwa sababu kama iboma ambayo imekuwa attacked, wamekuja usiku wakateka mama mzee nyara, wakateka watoto wake, wakapika chakula, wakakula kuanzia saa 3 ya usiku hadi saa 10 asubuhi. Hiyo ni makosa sana.
Jamaa na marafiki walifika kwenye boma hili kuiliwaza jamii hii ya Angwenyi na nduguye Ezekiel Okeyo ambaye ni mwalimu mkuu, chifu wa kata hii akiapa kuwa haki itafanyika.
Investigation imeanza, askari wetu walikuwa hapa mpaka wale ambao wametest mahali hao watu walikuwa wanakamata na vile vitu walikuwa wanatumia. Leo uchunguzi imeanza and naomba tuweze chukua muda, na ningeomba na public mtusaidie kutupatia, mkipata information yote mtupatie, but tunahakikisha ya kwamba we have started investigation na fruits itaonekana very soon.
Wenyeji hapa sasa wamesema ni sharti maafisa wa polisi kwenye kituo cha Keroka wahamishwe na maafisa wengine wapya kuletwa, huku wakiwahutumu maafisa wa polisi walioko kwa kile wanachotaja kama kuzembea kazini. Wamelalamikia ongezeko la utovu wa usalama eneo hilo. Mirimuki, Runinga ya Citizen.